Kwa hivyo nilikuwa nakuuliza hivi, mimi sababu nishakatwa tikiti hata mwaka uliopita nilikuwa ni kilo zimezidi bwana, ushanifahamu. Nilikuwa na begi mbili, lakini nilikuwa nimebeba mazagazaga kibao. Wallahi nilijuta dadangu, nilikuwa nimebeba vitu kibao mpaka tulifika pale, bosi wangu ajua mimi wangu anipeleka yeye mwenyewe ama vipi. Tulipofika pale, ikapimwa dadangu, kilo zimezidi. Ushanielewa vizuri? Kilo zimezidi zile begi zote, na nilikuwa yani ni vitu vile nilinunua vitu vya kijinga jinga, nilijuta, mashampu sijui nini. So kuna mahali unaonyeshwa, unaenda Wahindi wanapima na kupima, yani kupima yenyewe ni ile yani vinabadilishwa, vinawekwa kwenye maboksi. Kuna maboksi hapo watakubadilisha hizo vitu, yani kuchange, yani mpaka zije kilo maximum ama vipi, kwa maboksi tofauti tofauti, kama boksi kama mawili hivi makubwa zikabadilishwa manguo sijui nini hizi vitu kama hizo. Nilikuwa nimebebeba mazagazaga, ushanifahamu, ikabadilishwa na kupima pale. Kubadilisha lazima ulipie, inategemea. Nikatoa pia 200 riali hapo kwa ile kupima pima tu, wale watu kukuja kupima, wakapiga sealed zile maboksi vizuri. Bosi wangu mwenyewe akakasirika, ananiambia wewe sasa ununue hizi vitu vyote Muhammad, kwa nini huku, kwani Kenya hakuna mashambu? Unaona sasa mimi nikaa naona rahisi huku nilizinunua vitu kibao kama hizo nini, ushanifahamu? Sababu Kenya najua ni ghali. Sasa nilinunua rahisi hapa, lakini hizo pesa nilizolipia pale airport nilijuta dadangu. Nilitoa 2000 riali. Wallahi tena. Ushanifahamu? Nilitoa 2000 riali. Ndio vitu vangu.
Yeah, so guys, I'm sorry. Nilikuwa nawaambia kuna ndege zingine za 46 kgs, kumaanisha hizo ni bag mbili, 23 kgs, 23 kgs, na kuna kuanga na bag ingine inakuanga na either 7 kgs ama 10 kgs yenye unafaa kuingia nayo kwa ndege, inakuanga free, inakuanga imeandikwa kwa ticket. Ndio maana nawaambia inategemeanga ni ticket ni airline gani yenye unatumia. Kuna hata ingine ya 40 kgs, bag mbili, bag moja 20 kgs, bag ingine 20 kgs. Sijui kama mnanielewa. So kama Muhammad na mimi I can advise you guys, kama unajua uko na mizigo mingi, ukiwa umebakisha 3 months ama 2 months uende Kenya, safirisha mizigo zako, tuma kama cargo. Unaweza tumia Zainco, unaweza tumia Bombea, unaweza tumia Aramex, unaweza tumia DHL, ziko mingi. You guys, you have to go to make use of Google. Remember, Google is the first search engine followed by YouTube. Achaneni na mambo ya TikTok. You are wasting a lot of energy mkifanya vitu hazieleweki huko nini. Make Google your first search engine. So mimi Muhammad anakuja hapa anasema nimekuwa nikimwambia, namwambia inategemea na airline na tiketi yenye umekatiwa na boss wako. Hata unaweza ongea na boss wako umwambie utampea pesa extra akukatie mizigo mingi. So let me know what you think about this video at the comment section. Don't forget to share, subscribe and turn on the notification bell. I know kuna watu wenye wamekuwa wakisafirisha mizigo. Kujeni hapa mcomment hapa kwa comment section. Mimi sijawahi safirisha but nimewafanyia utafiti kwa Google, kwa kila mahali nikaona hizi, lakini DHL most of the time wanatumanga parcel na DHL ni international. So sidhani kama huwa wanatuma hizo mabox ma whatever, maybe umenunua TV, umenunua fridge. I think the best ni Zainco. You guys come and comment at the comment section kama maybe ushatumia one of those zenye nimetaja, ndio sasa tusaidiane team strong. Si ni sawa? Okay, I hope nime have answered wenye wanataka kusafiri. Na kama utapitisha kilo pale airport, ujue utalipishwa pesa mingi sana, a lot of money. Ndio maana nikawa advise nikawaambia ni vizuri wakati ambao unaenda nyumbani, maybe hiyo mwezi wa mwisho unapewa cash. Usitume pesa nyumbani, unapewa cash, mambo huenda yakabadilika huko airport. Na ukiwa pale airport, tafadhali usiende na riyals Kenya, usiende na pesa ya Saudi Kenya.
Kenya rate inakuanga kidogo, unaweza pata hata ni 19 ama 18. Na kumbuka hapa rate hapa ni 39, imefika 39. So what I can advise you, kama unaenda nyumbani, enda na pesa riyals. Ukiwa kwa maybe Riyadh ama Jeddah hapo airport, kuna exchange bar inaitangwa aje ile ya kuexchangeia pesa. Enda uexchange riyals from riyals to dollars, sio Kenyan shillings, from riyals to dollars. Aya, enda Kenya, enda ukasave hizo pesa zikiwa dollars, in dollar form. Remember, our Kenyan shillings is losing value. Sahii unajua shilingi moja hivi imefika 40 riyals. Naona watu wengi wanafurahia na hawajui hiyo, hawajui tuko kwa shida. Shilingi yetu ina lose value each and every time. Kumaanisha hata ile pesa yenye umeweka kwa bank haisaidii kabisa, haikusaidii. Inasaidia hao watu wa bank peke yake. Ndio maana nawaambia ni afadhali kuinvest kuliko kusave. So guys, be wise, comment at the comment section, tuchanuane hapa chini kwa comment section manzi, si ndio? Sisi ni timu moja na wapenda.
Assalamu alaikum Ivano, hali yako sister? Kazi, we mwenyewe, familia yako, toto, you are doing good. Ivano, nilikuwa nakuuliza hivi dadangu, vipi? Mfano mtu unasafiri Ivano, alafu kwa tikiti yako wanga sikumeandikwa kilo ambazo zinatakikana pale ukipita nazo, sio? So mfano niko na begi tano na hizo begi tano, kila begi liko na hizo hizo kilo ambazo zimeandikwa pale kwa ile tikiti yangu, ushanifahamu vizuri? So naruhusiwa kupita au inabidi ulipie? Kama yani nimebalance begi zote ziko ile zile kilo ambao zilioandikwa pale kwa ile tikiti, inaruhusiwa kupita ama ni mpaka nilipie ndo nipite nazo begi tano yani? Ushanielewa vizuri? Sijui kama inaruhusiwa na kuuliza hivi na kuuliza hivyo nijibu, ushanielewa vizuri? Sababu nishawahi mi bosi wangu aja kinikatia tikiti, wanga nikatia tikiti yani direct Jeddah to Nairobi ama vipi? Si bosi wangu sio kunikatia tikiti yo nishike sijui Addis Ababa sijui nishuke sijui wapi huko. Mi bosi wangu anikatianga tikiti direct yani, na hivyo ndo vizuri, ushanifahamu. Wajua mabosi wa kukatia watu tikiti sijui paka ushuke Ethiopia sijui ushuka wapi, au ni wale ambao wana kitu, ushanifahamu, ni wale mabosi wabaya hao mwanzo. Bosi mzuri unaenda kukatia tu tikiti go direct. Wajua wanga ni hali kidogo hiyo, ushanifahamu, direct. Jeddah to Nairobi masaa 4 5 hayo basi uko Nairobi ama vipi? Si atu unkata tikiti hapa sijui ukashuka Ethiopia sijui ukashuka sijui wapi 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 huko ndio ushuke ndege nyingine tu Kenya, unane, ushanifahamu? Kwa hivyo nilikuwa nakuuliza hivi, mimi sababu nishakatwa tikiti hata mwaka uliopita nilikuwa ni kilo zimezidi bwana, ushanifahamu? Nilikuwa na begi mbili lakini nilikuwa nimebeba mazagazaga kibao. Wallahi nilijuta dadangu, nilikuwa nimebeba vitu kibao mpaka tulifika pale, bosi wangu ajua mimi uongo yanipeleka yeye mwenyewe ama vipi? Tulipofika pale nikapimwa dadangu, kilo zimezidi. Ushanielewa vizuri? Kilo zimezidi zile begi zote, na nilikuwa yani ni vitu vile nilinunua vitu vya kijingajinga, nilijuta, mashampu sijui nini. So kuna mahali unaonyeshwa, unaenda Wahindi wanapima na kupima, yani kupima yenyewe ni ile yani vinabadilishwa, vinawekwa kwenye maboksi. Kuna maboksi hapo watakubadilisha hizo vitu, yani kuchange, yani mpaka zije kilo maximum ama vipi, kwa maboksi tofauti tofauti, kama boksi kama mawili hivi makubwa zikabadilishwa manguo sijui nini hizi vitu kama hizo. Nilikuwa nimebebeba mazagazaga, ushanifahamu? Ikabadilishwa na kupima pale, kubadilisha lazima ulipie, inategemea. Nikatoa pia 200 riali hapo kwa ile kupima pima tu, wale watu kukuchi kupima, wakapiga sealed zile maboksi vizuri. Bosi wangu mwenyewe akakasirika, ananiambia wewe sasa nunua hizi vitu vyote Muhammad, kwa nini huku kwani Kenya hakuna mashambu? Unaona sasa mimi nikaa naona rahisi huku nilizinunua vitu kibao kama hizo nini, ushanifahamu?
Sababu Kenya najua ni ghali. Sasa nilinunua rahisi hapa, lakini hizo pesa nilizolipia pale airport nilijuta dadangu. Nilitoa 2000 riali. Wallahi tena. Ushanifahamu? Nilitoa 2000 riali. Ndo vitu vangu vikapita. Ushanifahamu vizuri? Ndo nikaenda tena nikapimwa, ndo sasa ndo hivyo. Ama vipi? So nilikuwa nakuuliza hivi, kama mfano begi tano alafu kilo zile zile, yani zilivyotajwa, nimebalance hizo begi zote, kilo zote zilivyoandikwa pale kwenye tikiti, hakuna tatizo? Nilikuwa nakuuliza hivyo nijibu. Ushanifahamu? Eh? Sababu nauliza sababu unajua mi shasafiri hivyo, lakini si mimi, wajua mimi ubaya wangu mimi sijawahi kutumana mzigo kule Kenya mimi. Ushanifahamu? Kutumana mizigo sijawahi mimi. Na njia kutumana mzigo sijui ni vipi. Wewe ushaniambia kuna watu sijui nani au kanitajia wa kutumana mizigo, lakini watu kama hao kukufikia sijui wanakufikia vipi ili watumane mzigo wako Ivano. Hiyo pia niliwahi kukuuliza unijibu vizuri wewe. Ushanifahamu? Yeah. Mfano sasa mtu anataka kukutumia mzigo wako Kenya, ni vipi mpaka akufikie ili mzigo wako yeye haja anieleze vizuri namna kutumana mzigo, namna sijui. Kwani wewe wangu ukitumana mzigo atumana vipi? Eh? Sababu mimi sijawahi kutumana mzigo. Ushanifahamu? Naelewa iko njia ya kutumana, lakini sasa ni vipi? Ushanifahamu? Mpaka mzigo wangu ufike kwa mtu ambao muhusika kule Kenya. Unafika vipi? Hata kama sawa nasikia ukitumana mzigo achukua kama mwezi. Ushanifahamu? Kwa hivyo ni vipi sasa? Yaani mpaka mzigo ufike kwa mtu muhusika kule Kenya. Na hao wanaotumana mizigo ni wakina nani? Eh? Ni wakina nani ambao tumana mzigo? Ili pengine haya majanga kama haya mimi yasije kunipata tena, kusafiri na mizigo kibao alafu nilipie pesa mingi pale airport. Unaona sasa? Kwa hivyo nilikuwa nakuuliza kama kutumana mzigo sasa, je, hao wanaotumana mzigo ni wakina nani? Ni wakina nani hao? Eh. Ili wanitumie kama ni wa kutumana mzigo ni vipi uniambie vile nitavyowasiliana na wao ili wanifikie, ama niongee na wao vile watavyonifikia, yani ili mzigo wangu kunitumia ni vipi? Sasa nishakuuliza sana hivyo, lakini hata kunijibu hunijibu. Eh. Na kama pia ni kusafiri kama na begi tano hivyo, je, inaruhusiwa kupita pale na begi zangu tano zote, mzigo wangu yote, kama nimebalance zile kilo tu, eh? Au ni vipi sasa?
Yeah. So, watu wangu, hii ni kitu nimekuwa nikiwaambia kila siku. Mi nimefanya video mingi sana za zile nini shipping, yani zile namba mnaweza kutumia shipping companies. Nikasema kuna Zainco, kuna DHL, kuna Bombea, kuna Aramix. Nimekuwa nikifanya hizi video, ni nyinyi hamuwatchingi video zangu. Nimekuwa nikifanya video best genuine shipping cargos. Nimekuwa nikifanya. Alafu kitu ingine, kama huyu Mohamed anasema ako na bag tano, na niliwaambia itategemea ni airline gani yenye umelipiwa. Ni Saudi Airlines, ni Qatar Airways, ni Saudi, ni Air Arabia ama ni gani. Inategemea na flight yenye umelipiwa, kwa sababu kuna za 23 23 kgs, that is 46 kgs. Alafu kuna bunga jeni. Hawa watu wanakuanga na kiherehere. Sasa anaona nikiendelea na kuelezea, alafu anakuja anasema nini?